Huwezi kubadili makosa uliyoyafanya kwenye wakati uliopita, ila unaweza kujifunza kwenye makosa uliyoyafanya kwenye wakati uliopita ili uwe bora zaidi kwenye wakati unaokuja, au sio? Makosa ya wakati uliopita yanakuwa somo zuri sana katika kukujenga kwa wakati ambao unakuja mbele yako. Karibu sana kwenye YouTube, kama bado hujasubscribe na kukumbusha kusubscribe, then unabonyeza alama kengele na tunaweza kutisha kwa pamoja katika sehemu ya mkusanyiko wa majambo ambayo yameendelea kupewa nguvu ya kiwango cha juu kabisa. Diamond Platnumz ni kijana ambaye anaamini sana kwenye kuwekeza kwenye vipaji vipya, na kama ambavyo aliwekeza kwenye vipaji kutoka mtaani kabisa kwa wadau kama akina Harmonize, Vanny Boy Rayvanny, Mbosso Khan Mshedede, Official Zuchu na AM Lava Lava, na akawasimamia wakafanya vizuri ndani ya WCB. Basi hivyo hivyo aliamini kwenye uwekezaji huo alipoanzisha Wasafi Media ndani ya Bongo Dar es Salaam. Katika moja ya vijana ambao Diamond Platnumz aliweza kuwaamini sana na hakusubiri waende kuomba kazi, bali aliwaita na kuwaambia tupambane kwa ajili ya kuweza kusimamisha Wasafi Media, ni mshikaji mmoja anaitwa Abby the Best. Walikuwa ni moja kati ya vijana ambao waliaminiwa na Diamond na hakuwahi kuitwa na kiongozi yoyote pale Wasafi zaidi ya Diamond Platnumz mwenyewe. Mshikaji alipewa jukumu moja tu la kuhakikisha kuna kuwepo na kipindi ambacho kinagusa jamii, kipindi ambacho kitalenga maisha halisi ya Watanzania, na hapo ikawa ndio sehemu ya yeye kama producers kwenye kipindi cha Kwetu, kipindi kilichokuwa kinahusu masuala ya kijamii. By the way, nakumbuka tukio la kwanza kulisimamisha kama producers kwa Abby the Best kwenye kipindi ni lile la tukio la Mama Evadi wa Nchimbi ambaye alipewa zawadi ya bajaji na Diamond Platnumz, tukio ambalo lilikuwa kubwa sana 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 sana. Kama kuna mtu anaweza kubisha katika eneo hilo ajitokeze kutokana na ukubwa wa tukio namna ambavyo lilikuwa. Lakini haikuishia hapo. Of course ikaenda mbali zaidi kwa producers wa kipindi cha Kwetu, wakasimamia mpaka katika siku ya leo. Wapo watu ambao wanaendelea kufurahia maisha kutokana na jinsi kipindi hivyo kilivyoonekana kuweza kuyagusa maisha ya watu. Na mpaka hapa, by the way, unaweza kuona uhakika wa namna gani Diamond alikuwa ameamini kwenye vipaji vya kitaa. Juzi kati hapa kupitia kwenye kipindi cha Kwetu kuna mtu ambaye alikuwa ameenda kumsaidia, alikuwa anaumwa issue za ini, figo and stuff. Hiyo yote ni impact ya kipindi, impact ya investment ambayo ilikuwa inawekezwa nje ya maeneo fulani. Sasa mshikaji anasema katika takriban muda wa miezi 8 aligundua mambo mengi sana. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho aligundua, akasema hawezi kufanya kazi sehemu ambayo kila mtu anaweza kuwa ni kiongozi ghafla, na akaanza kujipa madaraka ambayo ukimwangalia pengine huenda akawa kama halingani nayo hivi. So far so good, mshikaji akaona isiwe taabu, akaamua achomoke ndani ya Wasafi Media. So unajua watu wanasema kuna watu wengine is like mdomo unatumika zaidi kuongea na vitendo ni sehemu ambayo kuna watu wepesi wa kuzima idea za watu ili pengine tu za kwao ziweze kuonekana bora kwa kigezo cha ukaribu na CEO wa Records Label wa star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Ambacho kiliweza kugundulika ilikuwa ni ukosefu wa viongozi thabiti na wenye hekima na busara kama akina Babu Tale, Mkubwa Fella, ambao wanajua miiko ya uongozi katika sehemu ambao wao wanakuwa wana prayers ya uongozi, si ndio eh? So mshikaji akaona isiwe tabu, akaamua asogee katika harakati zake nyingine ziweze kuendelea. Sasa leo tunazungumzia kuondoka kwa mtu kama Mtiga Abdallah na Jonijoo ndani ya Wasafi Media. Labda wengine ambao huenda washaondoka ila haijulikani, ila hilo ni jambo la kawaida sana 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 kwa media, maana kama mchezo wa mpira, mwenye dau anasajili mchezaji anayemtaka na maisha mengine aweze kuendelea. Ila binafsi sidhani kama Jonijoo na Mtiga Abdallah na wengine ambao wameondoka ndani ya Wasafi Media wanapaswa kutukanwa. Hapana, naamini kabisa wamefanya maamuzi kwa misingi yao binafsi, kwa taswira ya maisha yao ya kesho. Ila ukikaa ukasema Diamond Platnumz ana matatizo na Wasafi Media, hapana, unakosea. Lakini pia kwa sababu Diamond Platnumz ni bosi ambaye naye wakati mwingine sio kila kitu atahusika kama yeye. Ila ninachoamini kabisa, dhamira kubwa ya Diamond Platnumz ilikuwa kuibua vipaji vipya mtaani na kuvileta kwenye ramani. Na mpaka sasa kuna vipaji vipya vilipewa platform ya vikafanya maajabu makubwa ndani ya Wasafi Media, mtu kama Motown Sanya, mtu Imara, Kungwi Mkata Shombo na wengine wengi. Sasa hii ndio ilikuwa hasa taswira ya Wasafi Media na ndio taswira kuu ya Wasafi Media. Ila huenda kuna sehemu kulikuwa na mkwamo, na ndio maana mfanyabiashara kama Diamond Platnumz ilimbidi kuvuta manguli wa habari ili wasukume gurudumu vizuri la sanaa ya muziki wa Bongo Flava na hata sanaa ya utangazaji kutoka nyumbani Tanzania. Tazama Maulid Kitenge, tazama Lil Ommy, tazama Zembwela.
Ila naamini bado kwenye taswira ya kuamini vijana kwa Diamond Platnumz anatakiwa asiache ili akae na hawa vijana chini azungumze nao, na naamini wana vitu vikubwa na vipaji, ila wanaweza kujiona huku chini kama wanatengwa, na ndipo hapo wakaondoka na kuona okay, it is time to move on, kwa sababu anaonekana kama anachukuliwa poa hivi. Sasa narudia tena, dira ya Diamond Platnumz ilikuwa vipaji vipya mtaani, na naamini hivi vipaji still vikipewa nafasi ndani ya Wasafi Media vinaweza fanya makubwa sana. Je, walioondoka wameondoka, hivi vipaji vilivyobaki ambavyo vipo vinapewaje thamani? Ndio kazi kubwa sana ambayo Diamond Platnumz iliyobaki ili kurudi kwenye ile taswira yake ya kuacha legacy kama anavyoacha kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa ambao wanaendelea kuitizama right now. Ujue faida kuwa na wazee kwenye ofisi yoyote ni ili kusaidia kusuluhisha mambo, na kwa kawaida vijana kwa vijana inakuwa ngumu kwa sababu kila mtu anakuwa na spidi ya kukimbilia mafanikio, lakini wazee wanakuwa na spidi ya kumaliza vitu kwa hekima. Naamini hata WCB ipo hapo ilipo kwa sababu nyuma yake kuna wazee kama akina Mkubwa Fella, TMK na akina Babu Tale, unajua. Ila kama lebo ingekuwa viongozi wote ni vijana, naamini ingekuwa haijafika popote pale. Ni kweli Diamond Platnumz anaamini sana katika vijana, mpaka kwenye uongozi anaamini kwenye vijana, ila naamini wazee wana nafasi kubwa katika kuleta hekima nzuri na busara ya kuweza kuweka vitu sawa ndani ya taasisi. Naamini hawa ni wepesi sana wa kumaliza changamoto kwa vijana, kushindwa pengine vijana kwa vijana kumaliza changamoto zao, na zaidi vijana hao watatoka na chuki na kwenda kutafuta njia mbalimbali za kuchafuana, jambo ambalo halipendezi. Sasa wazee kama hawa wanaweza sana kumsaidia pengine Naseeb kubaki kwenye dhamira yake ile ile ya kuinua vijana kutoka mtaani na kuwapa fursa ndani ya vijana kutoka mtaani na kuwapa fursa ndani ya Wasafi Media, na hata pengine kufanya vitu vizuri na kuleta mapinduzi mapya kabisa ndani ya tasnia. Legacy anayoitengeneza Diamond Platnumz kwenye sanaa ndiyo ambayo alitaka kuitengeneza kwenye Wasafi Media na kuinua vipaji vipya mtaani. Sasa nani wa kumsaidia kusimama kwenye hilo la wazee wenye hekima kama hawa katika eneo lile ambao wao wanaendelea kulifanya? Nafikiri ndiko ambako msingi mkubwa wa swali umeendelea kusimama na kuweza kutengeneza dhamira kubwa sana utofauti katika kile ambacho yeye mwenyewe kama Nasibu anakifikiria na ile targeting ambayo pengine yeye huenda akawa alikuwa anaifikiria kuweza kumsogeza mbele kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Ikifika majira ya muda fulani unaweza ukaona pia utofauti wa namna ambavyo hizi media platform zetu zimekuwa zinatumia ile privilege ya kuweza kuchekecha huku na kwenda kuchekecha kule kwa ajili ya kuweza kutengeneza mchakato mwingine wa kuweza kusaidia mambo mengine yaweze kuendelea. Siku moja baada ya Jonijoo kutangaza kuondoka ndani ya Wasafi Media, kuna mshikaji mmoja anaitwa Mbaba VC. Huyu ni voice over wa Wasafi Media. Yaani anasikika mara kadhaa kwenye kutangaza zile sauti, mara utasikia Wasafi Festival 2000 na balaa zito. Yes, huyo ndo Mbaba VC. Aliandika tweet moja kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo ilionekana kuibua maswali mengi sana na kuibua mijadala mikubwa sana kutokana na mazingira ambayo yalikuwepo katika sehemu ya tag ambazo zilikuwa zinazungumzwa. It is like jamaa aliandika, huwezi kujisifia unaishi ndani geti wakati una njaa. Ujumbe ambao ulionekana kwenda kutafsiriwa kwa tofauti sana na baadhi ya wadau wengi sana wa sanaa ya utangazaji kutokana na mazingira ambayo yalikuwepo yakimuhusisha pengine Jonijoo kuondoka ndani ya Wasafi Media. Yaani huwezi kujisifia unaishi ndani ya geti wakati una njaa. Watu wakautafsiri na kuupigia mstari ni kama ujumbe ambao ulikuwa unatoa alert kwa mshikaji wetu wa kuitwa Mbaba VC kwamba muda wowote naye anaweza akaondoka ndani ya Wasafi Media kutokana na mazingira pengine ya kuwa na nguvu fulani hivi au kuchukuliana poa kwenye masuala ya kutafsiri mambo mengine mengi, kwamba anaweza akawa anaishi ndani ya Wasafi Media lakini hapewi heshima ile stahiki kama ambavyo angeweza kupewa mtu mwingine kwa ajili ya kuweza kutengeneza msingi wa kuendelea kufanya kazi kama kijana kwenye taasisi kubwa kama ya Wasafi Media. Na nafikiri ndio moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vilikuwa vinazungumzwa sana sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So watu wengine wakapigia mstari hii kama ni ujumbe ambao unamtaja kuwa ni mtangazaji mwingine ambaye anaweza akaondoka muda wowote kutoka katika muda mrefu kutokea ndani ya Wasafi Media, lakini at the moment time bado mshikaji ameendelea kuwepo ndani ya Wasafi Media kutokana na kile ambacho, licha ya kile ambacho alikuwa amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akakifuta. Sasa kukifuta maana yake is like kama aliona kuwa kilikuwa sio kitu kizuri sana ambacho kilikuwa kinaongea katika eneo moja ama eneo jingine, that's how akaona njia bora kwake ni kuweza kukiondoa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, Ujue sasa hivi mtandao umekuwa ni moja kati ya platform kubwa sana ambazo zinatangaza jambo. Katika vitu ambavyo unapaswa kuviogopa, unapaswa kumwogopa Mwenyezi Mungu pamoja na teknolojia katika haya maisha. At this meaning time pia mama ama familia pengine ya watu ambao walikupa nguvu ya kutosha, unaweza pia ukawaogopa kwa ajili ya kuweza kutengeneza thamani ya kile ambacho wao wanakuwa wanakihitajia. So watu wakapigia mstari hivyo katika eneo hilo, na watu wengine wanasema kama ni taarifa ambazo zilikuwa sio nzuri sana kutokea Wasafi FM, kwa sababu imechukua watu wengi sana kutoka nje. So far so good. Leo hii watu ambao wanakuwepo pale ambao waliweza kuchukuliwa na wakakuzwa, it is like kama wanakuwa wanaonekana kuweza kuchukuliwa poa hivi katika eneo hilo. So ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vilikuwa vinaongelewa. Licha kuwa mimi na wewe unaweza ukanipa nafasi yako kuweza kupigia mstari sehemu ya posti ambayo Mbaba VC alikuwa ameipost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wengine wanasema Wasafi ni chama kubwa. So mbinu wanazozitumia watu wengine kuichafua hiyo taasisi is like kama wanaweza kawa hawajui mtu anatumia gharama kiasi gani pengine kujenga taasisi, bado anakuja mtu mwingine anatengeneza misingi ya kuichafua. Lakini huu ni mtizamo tu, haina maana ya kwamba tunachafua ama tunaweza kuangalia namna nyingine ya namna gani ya kuweza kulijadili hilo. So far so good. Sioni ubaya Jonijoo kuondoka, sioni ubaya mtu mwingine kuondoka, na Amoy Calypso anatajwa pia ni miongoni mwa dada ambao wanaweza wakaondoka. Na kama unakumbuka pia Majizo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alitangaza kwamba kuna mdada mwingine ambaye wanaweza wakamtangaza kudondoka kipande cha EFM Dar es Salaam. Na taarifa za ndani zaidi ambazo nimezipata zinaeleza kuwa Calypso ambaye alikuwa anatangaza show ya Block 89 ya Wasafi FM akiwa na Jonijoo huenda akadondoka kipande cha EFM Dar es Salaam. So binafsi sio ni ubaya kwa Jonijoo kuondoka. Mtu unabadilisha mazingira kutokana na hali halisi ya kile ambacho unakuwa unakihitaji, hasa swala la kipato. So hiyo au mambo mengine ni uamuzi tu wa kuweza kufikia matarajio na kile ambacho unakuwa unakihitajia. So clown posted and clown posted, it is just a good manner, a good post, a good tag. Mimi naitwa Mpapuki, unaweza ukasema na mimi kwenye comment section hapo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Kila mtu anaongea lake, mwenye maamuzi juu ya maisha ni mwenyewe. Personality, kila mtu ana maisha yake. Inawahusu nini au inamhusu namna gani? So tunaweza tukabishana sana mtandaoni, lakini kila mtu akiamua tunapaswa kuweza kuheshimu maamuzi yake na kuweza kukubaliana katika kile ambacho alikuwa anakiamulia. One more time, Mpapuki kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter.